Hivyo kama umepata bwana mpya.
Hamna mama, natoka mara moja. Naenda kuonana na Juma na miadi naye.
Wewe na huyo Juma wako sio bure, kuna namna. Maana sio kwa tabasamu hilo unavyomtaja jina lake.
Mama bwana, neno wapi? Hamna, tuna miadi tu ya kawaida. Shaanza mambo yako na nichelewesha ni. Maana hapo utaanza kunishangaa.
Hii sasa ndio zawadi yangu. Hii ndio zawadi yangu hii. Sasa mimi nimefurahi kwa sababu imekuja na zawadi, na mimi nataka ikupe ndawa rafiki mupelekee.
Nashukuru sana bibi, haya matatizo yamenifika hapa.
Matatizo mkubwa hiyo. Haushindani na binadamu.
Sawa sawa.
Hiyo tatizo kubwa kwa sababu imekamatwa na ile mingine yenyewe, sio ya binadamu. Naelewa?
Ndio.
Jini mwenyewe ndiye imekamata. Sasa ipambane, isikamane, ipigane, iokoe. Leo napatia wewe ndawa.
Nakuelewa bibi.
Imeelewa mzuri eh?
Nakuelewa.
Hai. Ile taelekeza wewe tafuata kabisa.
Ndio, ndio.
Hapana kwenda kuwa msalawifu. Hiyo mjini mkubwa itafuruka. Naelewa eh?
Nakuelewa.
Imeelewa kabisa.
Nakuelewa.
Hata nakupa ndawa atakuwa na masharti na sikiliza.
Ah, bibi, nakuahidi kwa kila ulichonielekeza nitafuatisha.
Sasa mimi napatia wewe ndawa.
Sawa.
Napatia nini?
Dawa.
Ndawa ya kutumilia.
Sawa.
Sawa rafiki yangu?
Sawa sawa.
Takupa ndawa ya kutumilia. Matumizi yake sasa ni mgumu, lakini ukatekeleze.
Nitajitahidi kwa hali na mali.
Hiyo mzuri.
Sawa.
Sasa mimi natengeneza ndawa ya kukupatia. Na mjini sio mchezo, ni mjini mkubwa. Sasa.
Upepo mwanana ukaamua mpaka usinzie. Usingizi bwana. Kwa mpaka umelala hapa chini ya mti. Hai, inuka basi twenzetu. Shemeji. Shemeji. Shem. Shemeji. Ah ah. Juma. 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 Leo ni kwa mara ya mwisho natoa onyo. Ole wenu muende mnakotaka kwenda, ndipo mtakapokuja kujua siri ya kaburi.
Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Juma, Juma umeniacha mama.
Nakuelewa bibi.
Imeelewa mzuri eh?
Nakuelewa.
Hai. Hii dawa napatia wewe. Kwanza taanza kutumia wewe kwa nyumba.
Ndio.
Hii dawa sio mchezo. Dawa hii naanza kwenda kukongaga ili pambane na hiyo.
Sawa mama.
Hiyo ni mkubwa sana. Hata hiki kitamuka tamuka inakujaka. Naangaliaka. Hii dawa ni ya kwako.
Sawa.
Ya nani?
Ya kwangu.
Dawa hii wakati nakoga ile saa 7. Jua mawaka kabisa.
Ndio ndio.
Hapana kuogopa mtu kwa sababu haiko na mgonjwa.
Ndio ndio, ni kweli.
Tangamiza ile. Hii dawa hii nakokaka saa 7 mchana. Wakati nakoga hapana kufungua macho mpaka imalize. Mzuri.
Sawa.
Inaelewa eh?
Ndio ndio.
Hii dawa hii tamupatia hiyo. Kuna manuiso. Wananuisiliaka.
Sawa sawa.
Naelewa eh?
Ndio ndio.
Hii namupa nani?
Hii dada yangu.
Hiyo ya kumupa dada yako, mwambie ende kukoga kwa moto. Ila nakwendaka mbio. Nini wanasema? Ya maji.
Ndio.
Napeleka. Ile maji nakwenda. Sawa, lakini wakati hiyo imekoga pale kwa nyumba. Hiyo nagawanya maraisi.
Mara mbili.
Takoga pale nyumbani yake, alafu takwenda kukoga huko kumtupa huyo.
Sawa.
Kama akifanya masala, takamatana bandari nzima. Tachota mdogo, tasafisha ile nyumba yake. Kwa sababu ile kitu ni mkubwa sana. Ili isuie isikuwe inakuja pale. Ile isiwe inakujaga pale. Kimaliza pale, tachukua mchanga ile, takwenda kutupa ile kwa bahari, ile maji ya kwenda. Naelewa?
Nakuelewa. Sawa.
Kwa hiyo mimi naluka baada ya siku 3 mkuje watu watatu.
Ndio. Sawa sawa.
Hapana kukuja moja au mbili. Ikuje wangapi?
Watu watatu tufike hapo.
Ikuje watu watatu.
Ndio ndio.
Haya, mimi naluka sasa.
Haya, nashukuru sana bibi. Nashukuru. Bibi,
Oh.
mimi na kwanza nashukuru kwa msaada wako.
Ndio.
Pia kuna dawa ambazo umenipatia ambayo mimi nitatumia kwenye kizingiti cha mlango.
Ndio.
Pia nyingine nitaenda kumpatia dada yangu.
Sawa.
Na pia atatumia kuoga.
Ndio.
Vile vile nimeambiwa baada ya matumizi ya hii dawa,
Ndio.
nikirudi hapa turudi watatu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa msaada huu.
Sawa.
Wacha tuombe Mungu kwa sababu hili tatizo kiukweli limenikifu. Ndio.
Baada ya hizo siku 3 urudi.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni kitu kikubwa tunachoshindana nacho.
ndio
Ingekuwa binadamu afadhali. Lakini tunashindana na mnyama. Na mnyama huyo sio ng'ombe, jini.
Ndio.
Kwa hiyo naomba uende baada ya siku 3 mrudi ili uje ufanyiwe mambo mengine.
Nashukuru bibi, mimi naomba niende sasa.
Haya.
Nikafanye wajibu wangu.
Inshallah kaombe Mungu.
Ah, inshallah.
Haya.
Nashukuru
Uombe Mungu bwana, wewe ukirudi atakwisha haya.